Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Naam, leo Ijumaa, siku tukufu katika mwezi huu wa Dhulqaada, tumetembelewa na wageni kutoka Tabora akiwemo Alhaji Dr. Sulle. Leo tutakuwa naye katika swala ya Ijumaa na muda huu ndo ameingia, lakini amefuatana na Masjid Mtoro TV pamoja na Semgwao TV pamoja na ZVP Online TV. Wote watakuwepo kwa ajili ya kushughulika na khutba na swala ya Ijumaa kwa siku ya Ijumaa ya leo. Alhamdulillah, ugeni huu umefika kwa baraka, na mimi hapa mnaniona ndiye mwenyeji wao Imamu Ahmed Kai Ahmed katika msikiti huu wa Masjid Al-Amin, na hapa wapo ofisini kwangu. Baada ya kufika tu, alhamdulillah, wanafika na gari, na kuna kijana ambaye tunamuona hapa jirani na Alhaji Dr. Sulle amekubali mwenyewe kuingia katika Uislamu. Hii ni neema kubwa. Hivyo basi mimi kama mwenyeji wao nikaona jukumu hili nimpe mgeni wangu, kaka yangu, ndugu yangu Alhaji Dr. Sulle aweze kumuingiza katika Uislamu insha Allah. Alhaji, karibu.
Asante, shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu yangu, unataka kuingia kwenye Uislamu, kuna mtu yote amekulazimisha?
Hapana.
Hapana, ni maamuzi yako binafsi.
Ndiyo.
Basi kuingia kwenye Uislamu ni kutamka shahada, yani kushuhudia kama ambavyo maandiko matakatifu yanafundisha. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3, nasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo kitendo cha kushuhudia Mungu mmoja na nabii ni mtume aliyetumwa, hiyo ndiyo shahada na huko ndio kuingia kwenye Uislamu. Kwa hiyo mitume wote walifanya hivyo, waliwaingiza watu kwenye Uislamu kwa maneno hayo. Kwa hiyo utayatamka maneno hayo kwa Kiarabu na kisha utarejea kwa Kiswahili. Sema a'udhu billahi mina shaitani rajim, bismi lahi rahmani arrahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
A'udhu billahi mina shaitani rajim. Bismi llahi rahmani rahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na nakiri ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nakiri ya kwamba Isa au Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nakiri ya kwamba Isa au Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Tayari umeshaingia kwenye Uislamu na umeshakuwa Muislamu. Ulikuwa unaitwa nani kabla hujaingia kwenye Uislamu?
Nilikuwa naitwa Simoni, Simoni George,
Simon nani? Alikuwa anaitwa Simon George. Bwana Simon George, ulikuwa mtu wa dini gani kabla ya kuwa Muislamu?
ni Roman Catholic.
Mkristo wa Roman Catholic, RC, Roman Catholic. Asante. Unachagua jina gani katika Uislamu?
Nilikuwa nimependa jina la Abubakar.
Amependa kuitwa jina la Ababakar, Abu Bakar. Takbir! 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 Ndugu yetu ameingia kwenye Uislamu, anaitwa Abubakar. Karibu sana katika Uislamu.
Asante sana, asante sana.
Baada ya kuchukua hatua hii ya kumuingiza ndugu yetu katika Uislamu, kama ambavyo ndugu yetu amesilimu na ameingia kwenye Uislamu, maelezo yake anasema yeye alikuwa ni Mkristo, anatoka katika madhehebu ya Roman Catholic. Dhehebu la Roman Catholic katika Ukristo ndiyo dhehebu la kwanza kabisa duniani katika mfumo wa madhehebu. Kwa wale wanaokumbuka historia, na kama hukumbuki basi nikukumbushe, baada ya Bwana Yesu kupaa mbinguni mwaka 33 AD, mwaka 47 AD, mwaka 47 AD Bwana Yesu ameshaondoka, wakaanzisha ndio kaanza Ukristo pale Antiokia, ambako Paulo na mwenzake Petro wakauanzisha Ukristo Antiokia. Wakaendesha dini mpaka mwaka 68 ambako Paulo na Petro 68 na 69 wakauawa. Baadaye mwaka 70 AD Jemedari Tito akaivamia nchi ya Jerusalem ama Palestina, akaua kundi kubwa la watu. Lakini ilipofika mwaka 1000 dhehebu la Roman Catholic likaanzishwa. Kwa hiyo Roman Catholic ni nini? Catholic ni neno la Kilatini lenye maana ya mila, na Roman ni jina la mji wa Rome. Kwa hiyo unaposema Roman Catholic maana yake unazungumzia wewe ni mfuasi wa mila za Kirumi. Kwa hiyo ndugu yetu alikuwa mtu wa Roman Catholic, maana yake alikuwa mfuasi wa mila za Kirumi. Kwa hiyo ameacha imani ya ufuasi wa imani ya Kirumi, ameirudi katika imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoeleza ndani ya Qur'ani katika sura ya 30 aya nambari 30 kwamba watu wote walikuwa wa dini moja, kwamba sura ya pili aya 213 kwamba watu wote walikuwa wa dini moja haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitarafiana, Mwenyezi Mungu akaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki. Kwa hiyo ametoka kwenye imani ya upotovu ameingia katika imani ya haki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aithibitishe nafsi yake na zetu kwa pamoja, ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na tufishe hali ya kuwa tukiwa Waislamu kamili. Ndugu zangu Waislamu, kama alivyosema Sheikh Ahmad Kai hapa tupo katika mji mdogo, mamlaka ya mji mdogo Nzega, ni katika wilaya za mkoa wa Tabora, na hapa tupo katika kituo moja vituo vya Kiislamu ambacho kinasimamiwa na Masjid Al-Amin, na walila alhamdu, katika kituo hiki ni moja kati ya vituo vikubwa kabisa katika mkoa wa Tabora vinavyofanya harakati za dini. Sisi tulikuwa hapa siku ya Idi na walila alhamdu, leo tumekuja tena hapa katika kituo hiki. Pamoja na mambo mengine kunaendeshwa madrasa za kina mama na watoto ambazo zina zaidi ya watoto 400, ni watu 400. Ni moja kati ya madrasa kubwa na ni kituo kikubwa kinachoendesha harakati za dini. Nilisema mimi katika Idi kwamba wale ambao wanatamani kuwekeza mali zao katika mambo ya kheri, wallahi kituo hiki ni kituo kikubwa. Ni kituo kikubwa, tunakiri ni katika vituo vikubwa katika mkoa wa Tabora ambacho kinaendesha harakati za dini, ambacho kinaendesha harakati za dini bila ya mzunguko mzunguko. Yani watu ambao wanafanya harakati za dini kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mnaona ndugu zetu hawa na silimu na wako wengi. Leo huyu ndio tumemuona katika kamera, lakini wako wengi ambao wanaingia kwenye Uislamu ambao hawajulikani, lakini kituo hiki kinawaendeshea shughuli zao, elimu yao ya dini na mambo kadha wa kadha. Kituo hiki kinafanya kazi ya kujengea watu wenye shida nyumba, kinatoa mitaji kwa watoto wadogo, kwa familia maskini, kinawatengenezea mayatima maisha mazuri, kinawasaidia kwa nguo, kinawasaidia elimu, kinawasaidia shughuli mbalimbali za kijamii. Kituo hiki kinafanya, sio hadithi. Mimi mwenyewe nimeshuhudia mara kadhaa, nyumba kadhaa watu wamejengewa ili kuendesha maisha yao baada ya kuwa hawana namna ya kuendesha maisha. Kwa hiyo niwaombe Waislamu duniani, msiniangalie mimi, muangalieni Mwenyezi Mungu, kiangalieni kituo hiki. Natumai mtayapata mengi kwa Sheikh Kai, kwa sababu naamini atafanya kipindi maalum na TV ya online ya Mtoro, ZVP online pamoja na Saim Gwao. Kwa hiyo kama kuna Muislamu duniani anataka kuwekeza kutafuta radhi za Mungu, wallahi kituo hiki ni moja kati ya vituo vya heshima. Ndio maana sisi pamoja na kuwepo mkoa wa Tabora tumeteua Ijumaa ya leo kuja kuzungumza na Waislamu hapa, ambao tunaamini leo siku ya Ijumaa tutazungumza na zaidi ya watu 800 katika swala ya Ijumaa katika msikiti huu. Wakati tunakuja sisi kutoka Tabora, tumeondoka Tabora majira ya saa 5:06 asubuhi na tumefika hapa saa 6:33. Kwa hiyo tulipopaki tu gari hapo, tumeingia hapo ofisini, tukamkuta wiki jana amekuja kwa Sheikh Ahmad Kai kwa lengo la kutaka kusilimu. Kwa lengo la kutaka kusilimu. Na Sheikh Ahmad Kai kwa heshima na taadhima akatupa sisi wageni tumtamkishe shahada, na timu ikanichagua mimi nimtamkishe shahada. Kwa hiyo kwa lillahi alhamdu, huyu ni ndugu yetu katika Uislamu. Nitaomba ajieleze alikuwa anaitwa nani, alitoka kanisa gani na amechagua jina gani, ili na nyinyi mpate kumsikiliza. Sawa sawa. Utasema unaitwa nani, Kabla ya hapo ulikuwa mtu wa dini gani? Utawaambia hapa, shika hii hapa. Utajieleza tu. Hii mic utasogea hapa karibu.
Sawa sawa.
Jieleze ulikuwa unaitwa nani, ulikuwa mtu wa dini gani, ili wenzako wakuone na umechagua jina gani.
Ndio. Sawa sawa.
Naam.
Mimi kwa jina nilikuwa naitwa Simon George. Nilikuwa nasali kanisa la Roman Katoliki Kitangili. Lakini kwa sasa nimeamua kubadilisha dini, si kwa kulazimishwa na mtu, bali ni nafsi yangu mimi mwenyewe. Na nimechagua kwa jina la Abubakari.
Takbir! Bado Waislamu mbona mmedoda doda hapo kidogo? Kunja ngumi, kunja ngumi, tikisa kidogo, kohoa kidogo. Takbir! Bado, bado. Kunja tena, tikisa tena, kohoa sauti, kohoa tena. Takbir! Ni raha sio raha? Uislamu unafanyaje? Unasonga mbele. Mashaallah. Naam. Karibu.
Asante sana.
Una chochote cha ziada?
Cha ziada mimi nashukuru sana, mmenipokea vizuri na ninaomba tuendelee na ushirikiano mzuri.
Asante.
Dokta, mimi namletea kanzu, nitampa shehe kanzu, shehe namletea kanzu.
Naam.
Kamanda, kesho nampa shehe wangu kanzu.
Inshallah kidume anatoa kanzu kwa ndugu yetu. Na wewe toa kofia, toa hiki, ili mradi mambo yaende. Baada ya kusema haya, ndugu zangu Waislamu, wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.